Mvutano baina ya tume ya huduma za mahakama JSC na aliyekuwa msajili mkuu wa mahakama Gladys Boss Shollei umefika wapi? Bi Shollei anasalia na hatua zipi anazoweza kuchukua ili kurejea kazini? Ni taarifa anayoichambua Franco Otieno, akianza kutujulisha jinsi wafanyakazi waliokuwa chini ya Bi Shollei walifungiwa nje hii leo.
Waswahili wanasema ukimtupa jongo mtupe na mti wake. Wafanyikazi walioajiriwa na kuhudumu chini ya Gladys Boss Shollei katika mahakama kuu walijikuta asubuhi ya leo wamefungiwa nje, ishara wazi kwamba tume ya huduma za mahakama JSC imeamua kumrusha nje Bi Shollei na washirika wake ofisini humu. Nahim Bilal ni afisa wa uhusiano bora katika iliyokuwa ofisi ya Gladys Shollei. Leo mambo yalikuwa magumu kwake. Yeye na wenzake hawakuruhusiwa humu ndani na wakabaki wakijimwayamwaya nje ya jumba la mahakama kuu, wasijue la kufanya, pa kwenda wala wa kumkimbilia. Ni hatua inayoripotiwa kuchukuliwa na JSC kama njia ya kuruhusu uchunguzi kuendeshwa kwenye madai ya ubadhirifu wa matumizi ya fedha katika ofisi hiyo ya msajili mkuu. Wakati huo huo, kikundi cha wanachama wa wahudumu wa idara ya mahakama Kenya Judicial Staff Association walifika hapa kumuunga mkono Jaji Mkuu Willy Mutunga kwa hatua ya JSC dhidi ya Gladys Shollei.
As for the treatment of majority of our members, we find it ridiculously laughable that the former chief registrar would complain of lack of due process in the manner the JSC has handled her situation. Yet she has frequently and constantly hounded our members on flimsy, illegal manner or with no reasons.
Jana kwenye arifa kwa vyombo vya habari, Jaji Mkuu aliahidi kwamba leo hii Wakenya wataanza kufahamu ukweli juu ya madai ya JSC juu ya Bi Shollei, lakini hadi tukienda hewani hakuna lililoonyeshwa kwenye tovuti yao. Hayo yakijiri, tayari tume ya uadilifu na mpambano wa ufisadi EACC imeshaanza kuchunguza madai dhidi ya Gladys na mienendo ya idara ya mahakama kwa jumla. Je, Gladys anayo matumaini? Matumaini yake sasa ni kupitia milango miwili. Mlango wa kwanza ukiwa ni kusubiri uamuzi wa kitengo cha mahakama kuu cha kutathmini na kurekebisha maamuzi yanayotolewa mahakamani humo. Kitengo hicho ndicho kina uwezo wa kubatilisha uamuzi wa JSC au kuunga mkono uamuzi huo. Kikibatilisha, basi huko ni kumaanisha kwamba Gladys atarejeshewa ajira yake. Mlango wa pili atakaotumia Gladys ni kusubiri kamati ya bunge juu ya sheria ambayo itaiita tume ya JSC kufika mbele yake kwa minajili ya kufafanua madai yake na kujibu maswali tata kuhusu swala hilo zima. Ikiwa milango hiyo miwili itafunguka ili Gladys apate afueni na kisha kuendelea na kazi yake, ni jibu ambalo hatuna. Yote ni kuachiwa wahusika kufanya kazi zao na busara kutumika hatimaye kwa pande hizo husika. Franco Otieno, KTN Leo, Nairobi.